Kaunti. Dakika 2 za nyongeza za kumaliza kipindi cha kwanza. Dennis Maruti anagusa, anatoka. Kefa Swani Wanjala, Shami Mwinyi Kibwana kwake Duncan Omala. Omala! Mepiga knee slide. Duncan Odhiambo Oluoch alipata pasi mujarabu yake Shami Mwinyi Kibwana, aligusiwa tu mbele yake, walikuwa wamepoa mchezo kwa kudumu, lakini ghafla binvu Duncan Odhiambo Oluoch yuko kwenye form of his life. Goli la 4 anapata msimu huu. Walishambulia kwa haraka mno, spidi yao ya attack ilikuwa juu kweli kweli. Kefa Swani Wanjala kwake Shami Mwinyi Kibwana, akamgusia tu mbele yake Victor Okello, alituliza kwanza, pili alipiga kwa kasi na tekniki, mpira haupai juu sana, umepaa lakini haujaenda mbali sana. Hapa ndo amesema ame follow up his shot, mpira haukupaa. Nisla ndani ya Moi Kasa.
Funga na ana kasi naye pia sajili huyo mpya Charles Waibi Moses.
Charles Waibi kutoka kwanza, bado acheza na mtu. Charles Waibi bado amefanyiwa foul, anasema hii ni Uganda dhidi ya Tanzania kwa faida yake Charles Waibi Moses akitokea Uganda, lakini Fadhili Masudi Mwinyi Mvua akitokea Tanzania. Alimchekecha na kumchekechua tayari sasa kukwama na mkono wake. Michael Oveloching. Ovelo! Michael Oveloching! Ah! Lazima ichezwe na inachezwa kweli kweli. Michael Oveloching pale pale alipokuwa Boniface Munyasa ndipo alipopigiwa shuti hilo kuwa la kasi. Labda huenda akasema jua limemchanganya. Aliona mpira kama kimulimuli, aliona kama mipira ni minne, hajua ushike upi au uache upi, akaushika wa hewa akauacha mpira halisi ukapita kwenye mikono yake. Hapa alikuwa na punch, eh? Alikuwa na punch, lakini mpira ukapita kwa haraka.